Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Mahakama ya wilaya Muheza mkoani Tanga imemhukumu kifungo cha maisha jela Paulo Mngazija, mkazi wa Kicheba B, mwenye umri wa miaka 39 kwa kosa la kumlawiti mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 6 na kumsababishia maumivu makali sehemu ya haja kubwa. Mtoto huyu amefanyiwa kitendo hicho na baba yake mdogo, tukio lililotokea Juni 19 mwaka huu majira ya mchana. Kesi hiyo ya jinai namba 65 ya mwaka 2022 Jamhuri dhidi ya Paul Mngazija ilifunguliwa na kuanza kusikilizwa mara ya kwanza Juni 23. Akitoa hukumu hiyo, hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya Muheza Yusuf Abdalla Zahoro amesema mtuhumiwa ametiwa hatiani chini ya kifungu namba 154 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2019. Mahakama imemtia hatiani mshtakiwa baada ya kuwa na ushahidi wa uhakika pasipo na shaka yoyote. Hata hivyo, Ayo TV imefanikiwa kuzungumza na Abdalla Makame ambaye ni baba mkubwa wa mtoto huyo pamoja na afisa ustawi wa jamii wa wilaya ya Muheza Bi Adija Chanyendo juu ya hukumu hiyo. Nikiripoti kutoka Muheza, mimi ni Frankie Godfrey wa millardayo.com na Ayo TV.
Tukio limefanyika nyumbani kwa baba yetu mzazi. Kijana yule ni mdogo wetu ambaye kwamba baba alikuwa na wake wawili, ambapo kwamba mama yangu mimi ndio mkubwa na mamake Mgaya ni mdogo, bali Mgaya akaja akiwa yuko na mama yake. Bali Mgaya tumemlea kwa upendo na amani kama ndugu yetu wa kuzaliwa. Ina maana Mgaya tulimwamini mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu tumepata ndugu yetu. Mgaya akasomeshwa na baba yetu akiwa yuko nyumbani kwetu, kaja kutambua nyumbani kwao akiwa na utu uzima wake. Kwa hiyo Mgaya tunaendelea kumpenda, Mgaya tukawa tunamwamini, tunamwacha na familia nyumbani kama baba yao. Lakini mwisho wa yote Mgaya akaja akaamua kuja kumlawiti mtoto kinyume na maumbile. Basi ambacho sisi tumeamua kukifanya ni kuamua kumkamata Mgaya na kumfikisha kituo cha polisi, hatimaye kumfikisha mahakamani na sheria ikafuata mkondo wake kama jinsi ilivyo, na Mgaya leo kapata hukumu. Sasa ninachoomba, yani isiwe kwamba labda ni kwa upande wangu tu, yoyote yule ambaye atafanya kitendo cha kiufezuli kama hicho, mimi nasema hapasi kuachwa hata mara moja. Ina maana lililompata mimi na mwingine pia huenda litakuja kumpata.
Kuishukuru mahakama kwa hukumu ambayo imetoka katika hii kesi ya leo ya ulawiti wa mtoto. Ni hukumu ambayo ni kubwa na ni hukumu ambayo itakuwa ni fundisho kwa wale wote wanaotenda vitendo hivi vya ukatili dhidi ya watoto, lakini kwa wale wote wenye nia ovu ya kutenda vitendo hivi vya ukatili dhidi ya watoto. Vitendo hivi ni vitendo hatarishi kwa watoto, ni vitendo ambavyo vinahatarisha maisha ya watoto, havikubaliki kwa namna yoyote ile. Kwa nipende tu kuchukua nafasi hii kuwaasa wale wote ambao wana nia ovu ya kufanya vitendo kama hivi au wale ambao wameshatenda vitendo kama hivi kwamba adhabu kama hii na yenyewe pia itawapata, kwa kuwa makosa wanayoyafanya ni makosa makubwa, naenda kuharibu mustakabali mzima wa maisha ya watoto. Lakini kingine nipende pia kuwapongeza wazazi wa mtoto huyu kwamba ni wazazi ambao wameamua kusimama kwa ajili ya kutetea haki ya mtoto wao. Ni tukio ambalo limetokea baina ya wanafamilia. Ingekuwa ni wazazi wengine wangeamua kukaa kimya, wangeamua kuficha siri hii ili waweze kumalizana kama ndugu, lakini pia kulinda maslahi ya undugu, lakini pia kulinda undugu au kuto kuvunja mahusiano ya familia. Lakini wao wameona kwa ajili ya kutetea haki ya mtoto wao, wameamua kusimama imara, wameamua kutetea haki ya mtoto wao na haki ya mtoto leo imepatikana. Lakini pia hii iwe ni fundisho kwa sisi wazazi kwamba tusiaminiane. Sasa hivi ukatili mwingi unaotokea unatokea baina ya ndugu. Wale ambao tunawaamini kama ni walinzi wa watoto wetu, wale ambao tunawaamini kama ni walezi wa watoto wetu, hao hao ndio wanaotenda vitendo hivi viovu. Kwa hiyo tuwaase wazazi kwamba tusiaminiane sana. Kuwa karibu na mtoto wako, ongeza ulinzi kwa mtoto wako. Tusiamini kwamba huyu ni ndugu hawezi kumtendea mtoto vitendo viovu. Ndugu hawa ndio wanaofanya kwa kuwa wanaamini wao hawatajulikana kwa urahisi kwa sababu ni watu wa karibu wa familia.